Unawaza, unawazua. Hata ukiwaza haikusaidii. Wewe vichwa lako boksi, vichwa kubwa kasi mtenki, vichwa kama jaba, lakini akili zero. Yaani wewe unashindwa kweli, unakosea masharti. Sasa nakwambiaje, usipompata mwanao na leo hii ukamuua, tukapata damu yake, usiku wa leo wewe na kuwaisha mbinguni chapo.
Mkuu, naomba nipe nafasi nyingine. Nimefanya mambo makubwa sana ambayo yale yote mlikuwa mnahitaji. Hii tu mkuu.
Kelele wewe, njegele poli nini hivi? Wewe unajielewa kweli? Nimekwambia hivi, usipomleta mwanao na ukamuua tukapata damu yake, leo na kuwaisha mbinguni. Unawahi mbinguni chapu chapu kwa sawa. Wewe umetaka utajiri wa mpira, huo ndo utajiri wa mpira. Kuna wenzio wanapewa utajiri, wanatolewa kishipa, wanahangaika nacho, wanapata miela tu, wanakaa na minyumba yao, wanaenda kuchukua kodi tu na vishipa vyao. Wewe umepewa utajiri wa mpira, tuletee damu, hutaki. Huo ndo utajiri wa masharti. Leo ndo mwisho wako, usipoleta damu ya mwanao tunaondoka na wewe, tunakuua. Sawa? Akati!
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto.
Meli, mimi kwa watu tukafukua ile maiti tu twende polisi.
Wezesha. Unaumwa? Yaani hivi uko sawa sawa kabisa unataka tukaifukue ile maiti? Ufukue na nani? Uwe na nani ukaifukue? Na mimi? Hey. Mimi siendi. Na wala polisi siendi. Wewe ukubwa wote huu mpaka saa hizi tunafanya kazi za hatari mimi na wewe. Umetishiwa vitu vingapi? Mara ngapi tunachukua wanaume wanatutishia, au tutakuua, sijui nitakuua, wake zao wanatutishia. Leo mtoto mdogo kama yule, mtu mfupi ajulikani katoka wapi, anakutishia kidogo, unataka ukafukue maiti. Wewe tikisa kabisa hivi kweli au unaumwa? Jela sio pazuri. Mimi sifukui, siendi. Siendi.
Sasa unadhani tutafanyaje?
Hapa wazo ni hili ni moja tu. Yule sijui ni mchawi, sijui ni mwanga nilikutana naye siku ile, unakumbuka? Tena wewe ndio ukanipa ujasiri kwamba usimuogope. Sasa nashangaa mimi nimeanza kuwa siogopi, wewe unaogopa. Namtafuta atatusaidia ili jambo atalisolve yeye.
Wewe unavyoona atatusaidia kweli?
Mtu anajua mambo yangu na sijamuelezea anayajua. Kwa nini ashindwe kusaidia? Mtu atembei kwa miguu kama tunavyotembea sisi, mtu anashuka tu pwana anaondoka kwa. Kwa nini tusaidie? Wewe usifanye nikakuwekea ulinzi. Maana siku nisije nikalala ukatoroka ukaenda ukafukua ukaenda polisi. Nitakuwekea ulinzi Zeisha. Tusifike mbali. Sitaki.
Basi sawa.
Tamara.
Mama, umenishtua.
Nataka tumshinde Mpenda.
Lazima tuupate mpira anaomiliki. Tukiupata ule mpira ambao anaumiliki, tutakuwa tumemshinda kwa kila kitu pamoja na utajiri wake wote.
Tunaupataje wa mpira?
Na kutuma uende ukauchukue huo mpira na uhakikishe unaushika katika mikono yako yote miwili. Na hapo ndo utakuwa mwisho wa Mpenda, kwa sababu tutakuwa tumechukua nguvu zake zote pamoja na utajiri wake wote.
Wewe umetokea wapi huku? Maanake hapa nimepita sijaona hata mtu.
Wewe utakuwa sasa hivi unazeeka, si ndio? Baada ya kuzeeka mimi unazeeka wewe. Macho yako hayaoni.
Mama, nimepita hapa kweli, nimeangalia huku na huku, sijaona mtu.
Binti yangu, nilikuwepo. Nikuulize wewe ulikuwa wapi? Njoo tuongee. Ulikuwa wapi? Eh? Nimekutafuta sana binti yangu. Binti yangu, haya niambie ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa nimetekwa.
Umetekwa? Hawajakuumiza kweli mwanangu?
Ah, hajaniumiza, nimefanikiwa kukimbia, hajaniumiza.
We. Hivi ni nani aliyepata usubutu wa kumteka binti yangu mimi? Mtoto wa Mpenda. Ni nani?
Yaani mimi hata siwajui, ila ni vijana ambao sijui hata kuona kwenye macho yangu, ndo mara ya kwanza naona ndo walikuwa wameniteka.
Haya, niambie. Umeondoka ondokaje?
Yaani mama, ni Mungu tu mwenyewe, maanake kulitokea mtafaruku ambao mimi mwenyewe hata sikuelewa. Wale watu walichanganyikiwa na kuamua wao kukimbia na mimi nikakimbia.
Kwa kuwa mwanangu uko salama, nenda chumbani kwako ukapumzike. Tamara, Tamara mwanangu. Njoo tukuone. Hii mwanangu kwa ajili yako.
Sawa, najua, lakini mama kwanza.
Mimi nasema hivi, kwanza mtoto, mama anaweza kufunga kwa ajili ya binti yake. Hivyo leo nimefunga kwa ajili yako.
Na kwa ajili ya upendo wa mtoto unatakiwa unywe.
Kunywa mwanangu.
Utanuna. Mama kunywa. Au nikunywishe?
Hapana.
Haya, kunywa. Kunywa.
Sawa, nakunywa.
Haya. Tena kunywa basi.
Hamna, nitakunywa mwanangu.
Mama unakunywa tu hapo kidogo.
Sawa. Nakunywa.
Haya, si umeona, si hivyo tu. Hapo sasa nakunywa. Na mtu anagonga. Ngoja basi nikafungua. Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Nimebanwa na kiu. Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Ah, maji sawa.
Ah, samahani. Nimebanwa sana. Utachukua muda mrefu mpaka uingie ndani. Nilikuwa naomba unisaidie juisi yako ninywe nipooze. Nisaidie na Mungu atakubariki. Nitakuombea.
Haya, hamna shida. Haya, nitakuchukulia maji sasa.
Ah, hapana. Inatosha. Ah, mama ndani yupo?
Mama yupo amepumzika.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya, nimwambie nani labda amekuja?
Ah, don't worry. Asante.
Karibu.
Asante.
Ah, mwanangu. Naona umeshakunywa tayari.
Hapana, mama, mimi sijanywa.
Kwa hiyo umemwaga.
Yule mtu aliyogonga hodi alikuwa ananiomba maji. Sasa alivyoniona mimi nina juisi akaniambia naomba, na mimi nikampa.
We Tamara, una akili timamu kweli? Eh? Yaani mimi niandae juice kwa ajili ya binti yangu, wewe unampa si mtu wa aina gani? Unajua thamani ya hiyo juice? Unajua jinsi nilivyoteseka kuandaa juice ya binti yangu?
Lakini mama, hii si juisi tu na ni kitu kidogo naweza toka kuniandalia nyingine.
Mama, juice ni kitu kidogo unajua. We, katika siku ambayo umeniboa leo, umeniboa vibaya mno. Yaani umenichukiza vibaya mno. Sasa toka nenda ndani. Toka bwana, nenda ndani kwako mlete. Mtoto mwingine.
Unawaza, unawazua. Hata ukiwaza haikusaidii. Wewe vichwa lako boksi, vichwa kubwa kasi mtenki, vichwa kama jaba, lakini akili zero. Yaani wewe unashindwa kweli, unakosea masharti. Sasa nakwambiaje, usipompata mwanao na leo hii ukamuua, tukapata damu yake, usiku wa leo wewe na kuwaisha mbinguni chapo.
Huyu mtoto ameshakuwa kibwengo. Mbona afi? Kila njia ninayoitumia hataki kufa. Oh, hataki kufa sasa. Hataki kufa. Nitamuuaje? Kwa nini nilisahau hii njia? Mbona ilikuwa rahisi sana?
Wewe unashtuka nini? Mtoto wa kiume unastuka stuka. Wewe bwege nini? Hivi unatufanya hatuna akili? Unatuona sisi mazombi eh? Unatuona mataira? Sisi tunakupa nguvu na utajiri, alafu unaenda kwa mganga mwingine, unatukosea sana. Sasa adhabu yako, tunahitaji umtoe mdogo wako kafara, awe zombi, awe taira kama yule mwingine, awe zamwamwa.
Ah ah ah.
Mdogo wangu hapana. Mnamtaka mdogo wangu wa pili, wa kwanza si nishamtoa, eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo mimi? Hapana, mimi sitaki.
Kele bwege, unatupangia. Sisi tunahitaji kafara. Na lazima uitoe hiyo kafara. Yule mdogo wako lazima awe zezeta, awe zombi. Hi, na hicho choshika nini hicho? Hicho nini hicho? Eh? Hem, kilete. Lete. Kilete nakupa utajiri na kiongezea utajiri hicho unakuwa bonge la tajiri, unakuwa doni, unakuwa lichi. Kilete. Kilete. Bwege wewe, hakina utajiri wowote, naenda kukichoma moto. Tunakupa wewe utajiri, wewe unaenda kwa waganga wengine. Wewe bwege nini? Naenda kukichoma moto hicho. Akatui!
Shikamoo madam.
Umeingia ingiaje? Umeingia ingiaje ndani kwangu?
Mimi niliona tu geti lipo wazi nikaona niingie niombe msaada.
Eh, kwa hiyo geti likiwa wazi unaingia ndani kwa watu, sio? Eh? Wewe ni nani? Unataka nini kwangu? Nani amekutuma?
Samahani madam, nimekuja nina shida.
Una shida gani?
Nimekuja na shida ya ada. Wazazi wangu wameshindwa kunilipia ada. Naomba nisaidie.
Kwa hiyo kama wazazi wako wameshindwa kukulipia ada, kwa mimi ndio nilipe ada, sio? Mpenda sasa nalipa ada ya mtoto wa mtu, sio?
Hapana. Wazazi wangu wakipata hela nitakurudishia madam.
Sasa kama wanaweza kurudisha pesa, kasubiri watafute pesa wakupe hela ili uende chuo, sawa? Nishakujua wewe ni nani. Haraka sana, rudi kwenye umbo lako la kawaida. Nitakumaliza ukiwa hivyo mtoto ili nipate lawama. Haraka. Haya, umefuata nini kwangu? Unataka nini mida hii? Sijategemea mgeni kama wewe. Mchafu, toka!
Mpenda, sitoacha kukufuatilia mpaka nihakikishe nalipiza kisasi kwako.
Kisasi? Kisasi gani iko? Sina kisasi na maskini. Umenielewa?
Wewe ni mkatili. Wewe ni mnyama. Unaharibu vijana kwa ajili ya manufaa yako tu ili uwe tajiri.
Wewe jinamizi, huniwezi kwa lolote, si chochote. Nenda kwa mkubwa wako, kamwambie mimi ni Mpenda. Alafu siku ya leo sina mudi kabisa, niache nisije kakufanya kitu kibaya sana. Toka haraka kwangu, toka!
Ninachokitaka kwako ni kitu hiki kimoja tu.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia,